Naam, baada ya kukupa tip ya kwanza ambayo ni title, sasa tumerudi tena kwa ajili ya kuweza kukupa tip ya pili, ambayo tip ya pili hii inazungumzia character profile. Ya, character profile inaweza kusema ni sifa za muhusika. Muhusika ana sifa gani kwenye hiyo script yako ambayo unaiandika. Kwa ili uweze kujua kwamba muhusika wako anataka aweje, lazima umtengenezee sifa kwanza. Lazima umtengenezee profile yake. Profile yake inakuwaje ili uweze kumuona kwenye matukio ambayo wewe unataka kumweka huyo, unataka kumweka huyo muhusika wako. Kwa mfano, labda tunachukua sasa, tunasema kwamba cowboy anataka awepo kwenye nini? Anataka awepo kwenye script yangu au kama kwenye kazi yangu. Sasa huyu cowboy tumeshapata jina la mhusika tayari ambao ni cowboy. Sifa zake ziwe vipi yani? Awe ana sifa gani? Ndio tunaanza. Sifa ya kwanza, labda ndio ya kwanza, handsome boy ambaye anapenda hisabati, awe mtu mwenye mandevu. Nasema huyu kijana awe sharobaro. Pia tunasema kwamba asiwe muuni sana, lakini pia asiwe mlokole sana. Kwa awe mtu katika eneo fulani la kati, kanisani yupo, msikitini yupo, yani kama ni msikitini, msikitini yupo, kama ni kanisani, kanisani yupo, lakini pia mtaani yupo. Wanawake hivi nini sana, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ukishakuwa na muhusika mwenye sifa hizo tayari ambao ushamtengenezea hizo sifa zake, sasa lazima ujue sasa mtu ambaye ana sifa hizi anatakiwa awe na muonekano gani ili aweze kufiti na zile sifa ambazo wewe umempa. So hiyo ni character profile. Na character profile ndio inatengeneza matukio mazima ya muhusika ambayo wewe umemchagua. Kwa sababu utakuwa muongo sana umtengeneze muhusika ambaye ana sifa za kilokole alafu ukatuletea mtu ambaye muonekano wake hauna zile sifa ambazo yeye anazo. Though mara chache sana inatokeaga hivyo na watu wakafanya vizuri, lakini tunashauriwa mara nyingi sana character profile iendane na appearance ya character. Hiyo ni tip ya pili ambayo ni character profile. Narudi tena kwa ajili ya kukupa tip ya tatu. Usiganduke mtu wangu, muhimu sana.